Barua rasmi.
IGP yuko sahihi, watu wasijikite tena hapa watengeneze ajenda ya kisiasa. Mimi nakataa. Ukitengeneza ajenda ambayo inanihusu mimi, umeidanganya, mimi nitakuvua nguo mubashara. IGP yuko sawa kabisa. Baada ya mimi kutamka hivyo, yeye akasema sawa, ameyasikia kwenye mitandao, lakini kama ilivyo kawaida lazima tupeleke maandishi, kwa sababu mimi ndio mlalamikaji. Hasa mwisho wa siku ataanzaje kufanyia kazi sheria ambazo kwenye faili lake hamna mlalamikaji? Ni sawa na mimi ni daktari, nimekuambia wewe lazima ufanyiwe upasuaji. Nikishasema huyu mpasuaji na aenda kupasuliwa huyu, yani wewe kwa mfano, nesi hawezi kukuchukua tu wewe akupandishe kwenye kitanda alafu mimi nianze kukupasua. Kuna taratibu hapa, lazima apime pressure, lazima apime damu yako tujue group namba ngapi mzee, una homa, sukari yako iko ngapi, unapumua kwa rate ya kiasi gani. Hayo ni maandalizi tu. Kwa hiyo watu wasijifiche pale kwamba waziri wa afya amekataliwa na IGP. IGP amesema karibu, taratibu zifuatwe, na taratibu zimeshafuatwa. Shida ni kwamba Watanzania fulani kila kitu ni mtaji wa kisiasa. Siasa za uongo njia yake fupi, tutakuwa tunazijibu tu na kuzifafanua. Kwa hiyo ndio hivyo mzee, taratibu zimeshafanyika, hatua zinaendelea. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea. Swali lingine, takwimu za vifo.
Vifo vya corona labda.
Vifo vipo, vitatolewa, ndio wanaandaa kule kamati, sawa. Vifo vipo vya kutosha tu, vitatolewa, naomba mtupe muda, sawa. Takwimu sisi tunazo. Swali lingine labda?
Mkuu, kuna malalamiko kutoka kwa baadhi ya wananchi kwamba watu wakienda kwenye vituo vya chanjo kwa ajili ya kuchanjwa uviko 19 wanaambiwa kwamba waingie kwenye mtandao kwa ajili ya kupata fomu. Sasa kuna watu wengine wana simu za vitochi hawawezi kupata hiyo.
Swali zuri sana. Tena mheshimiwa mkuu wa mkoa huyu yuko wapi? Ametoka? Yuko mkuu wa wilaya. Ni hivi, mwanzo wakati tunaanza tulikuwa na vyeti ambavyo tunasema manyo, unasainishwa cheti kigumu, sawa. Lazima nikiri tu kwamba kuna marejesta mengi sana ambayo yanaingiza kumbukumbu zako mpaka ufikie hatua ya kupata cheti. Kutokana na mwitikio kuwa mkubwa na ucheleweshaji tu wa kibinadamu, vile vyeti sa document ya mwisho kwenye baadhi ya maeneo ilipungua, lakini tukasema hata kama imepungua tunamalizia kuleta zile kumbukumbu zilizoingia kutoka kwenye rejista namba 1, na ile fomu uliyojaza wewe pale ndio itatumika kukutengenezea cheti, na kwa sababu simu zako umeacha. Lakini tukaona hapana, kuna watu wanatuambia mimi mbona nasafiri, cheti hiki nitaendaje kukiona sehemu fulani, suppose kikipotea. Tukawa tumeadvance na wataalamu wetu wa ndani wakatengeneza mfumo wa electronic ambao unaweza kuupata kwenye simu yako.
Nchini Tanzania, mkuu wa jeshi la polisi Simon Siro amenukuliwa akisema kuwa jeshi hilo halijapokea taarifa rasmi ya kumkamata mbunge Josephat Gwajima na kuongeza kuwa hata kama likipokea taarifa litachunguza iwapo matamshi yake yanaangukia kwenye jinai. Waziri wa afya wa Tanzania Dorothy Gwajima alitoa amri ya kukamatwa kwa mbunge Gwajima kuhusiana na kile kinachodaiwa kuwa upotoshaji juu ya chanjo ya virusi vya korona. Nimezungumza na Dr. Edward Hosea, rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS. Kwanza nataka kufahamu kuna namna yoyote sheria inaweza kumwajibisha Askofu Gwajima kutokana na matamshi yake?
Labda niseme tu kwamba katika tasnia ya uchunguzi sheria ya Criminal Procedure Act inafafanua mamlaka ya polisi na namna ya kuanzisha uchunguzi. Lazima ajiridhishe kwamba kinacholalamikiwa ni kosa la jinai limefanyika au litafanyika. Hiyo ndo testi ya mamlaka ya uchunguzi katika makosa ya jinai.
Kwa upande mmoja, waziri wa afya anaonekana kuwa na wasiwasi kwamba Askofu Gwajima anapotosha jamii na kwenda kinyume na kampeni ya serikali ya utoaji wa chanjo ya COVID-19, lakini kwa upande mwingine pia Askofu Gwajima ana uhuru wa kutoa maoni yake. Nyinyi kama wanasheria mnadhani hiyo ni sababu tosha ya kumwajibisha Askofu Gwajima kwa kile ambacho anaona yeye hakubaliani nacho?
Kikawaida mtu ukatazi kutoa mawazo yako. Kikawaida mtu yote anapaswa kutoa mawazo yake kwa jinsi anavyojiona mawazo yake anampeleka, isipokuwa mawazo yake yasisababishe uvunjifu wa amani. Sijui unanielewa? Kama mimi na haki ya kuzungumza nachotaka ni sahihi, katiba inanilinda, lakini sizungumze jambo likasababisha amani kuvunjika au nikasababisha Watu wakaamua kuleta vurugu. Kwa hiyo ni kazi ya polisi kuhakikisha kwamba vurugu haitokei.
Tuzungumzie Askofu Gwajima mwenyewe ambaye ni mbunge. Tunafahamu kwamba anapokuwa bungeni anakuwa na kinga na chochote kile ambacho anakizungumza. Vipi kuhusu anapokuwa kanisani, bado kinga ile ile inamlinda?
Kulingana na kanuni za bunge na taratibu za bunge, mbunge akiwa ndani ya bunge akifanya kazi yake kama mbunge analindwa na katiba, analindwa na sheria zinazotawala mwenendo wa uendeshaji shughuli za bunge akiwa bungeni na bunge liko kwenye session. Lakini akiwa nje ya bunge akifanya kosa la jinai, sheria haiwezi kumlinda.
Askofu Gwajima amekuwa akiyasema hayo kanisani mbele ya waumini wake, jambo linaloweza kuleta ushawishi kwa waumini wanaomsikiliza. Na maneno hayo tukumbuke kwamba hayaishii tu kanisani, yanatoka pia nje ya kanisa. Hili limekaaje?
Mtanzania yote au yeyote anayeishi Tanzania halazimishi kuchanja ile vaksini ya COVID, ni hiari. Kwa hiyo kuna makundi mawili. Kuna kundi ambalo linakubali kuchanja kwa ajili ya kujikinga kama wizara inavyosema, na kundi lingine linasema sisi kwa sababu zetu za tunazojua wenyewe, zinaweza kuwa za kiitikadi, zinaweza kuwa za kidini, hatutaki kuchanjwa.
Huyo ni Dr. Edward Hosea, rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS. Zaidi ya wanadiplomasia 2,200 na raia wamehamishwa kutoka Afghanistan kwa ndege za kijeshi wakati juhudi za kuwahamisha watu zikiendelea kushika kasi kutokana na wasiwasi juu ya utawala wa Taliban. Zaidi anaeleza Babu Abdalla.
Kundi la Taliban limesema linataka amani na limeahidi kuwa halitalipiza kisasi dhidi ya maadui wao zamani. Kundi hilo pia limesema litaheshimu haki za wanawake kwa mujibu wa mafundisho ya dini ya Kiislamu. Hata hivyo, licha ya ahadi zote hizo, maelfu ya Waafghani, hasa wale waliofanya kazi kwa ushirikiano na vikosi vya usalama vya kimataifa kwa zaidi ya miongo miwili, wanapanga kuondoka nchini humo. Afisa wa usalama wa mataifa magharibi amesema, na hapa namnukuu, "Tunaendelea kwa kasi kubwa na juhudi za kuwahamisha watu. Hadi sasa hatujapata changamoto zozote na tumefanikiwa kuwahamisha zaidi ya wafanyikazi 2,200, maafisa wa usalama na Waafghani waliofanya kazi katika ofisi za ubalozi." Mwisho wa nukuu. Afisa huyo hata hivyo hakuelezea ni lini safari za ndege za umma zitakapoanza. Pia hakuweka wazi idadi ya raia wa Afghanistan waliokuwepo kati ya watu hao 2,200 waliohamishwa kwa kutumia ndege ya kivita Marekani ya kubebea mizigo. Waziri wa mambo ya ndani wa Uingereza Priti Patel amesema tayari Uingereza imewahamisha watu wapatao 1,000, wakati Waziri Mkuu Boris Johnson akiahidi kufanya kila liwezekanalo kuepusha mzozo mbaya wa kibinadamu nchini Afghanistan.
We will be supporting.